Tangu mkuu mpya wa majeshi atangazwe na kuapishwa, kumekuwa na vuguvugu kubwa sana kuhusu uchunguzi wa kifo cha Magufuli. Wengi walionyesha kumtaka mkuu mpya wa majeshi Jacob John Mkunda kupiga moyo konde ili kuanza kufanya uchunguzi wa kina juu ya kifo cha hayati Magufuli. Kuhusu uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli, mwitikio ulikuwa mkubwa sana miongoni mwa Watanzania na wengi waliunga mkono jambo hilo. Utakumbuka siku kadhaa zilizopita nilikusogezea habari kuhusu barua ya wazi iliyoandikwa na Watanzania kwenda kwa mkuu mpya wa majeshi Jacob Mkunda ikimwomba afanye uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli, kwani kifo kile alichokufa Magufuli hakikuweza kuwaridhisha Watanzania kwa sababu ya ule utendaji kazi wake ambao ulisababisha hata baadhi ya viongozi kumchukia na kutaka kumuua mara ya kwanza kwa kumnywesha sumu, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu alipona. Viashiria kama hivyo ndivyo chanzo cha Watanzania kutaka kujua Magufuli alikufaje. Wanataka uwazi, ndio maana wanaunga mkono uchunguzi juu ya kifo chake. Watanzania bado wamemkalia kooni CDF Mkunda wakitaka kuhakikisha wanaupata ukweli wote juu ya kifo cha mpendwa wao Magufuli. Kuna baadhi ya Watanzania waliuliza kuwa mbona wakati wa CDF Mabeyo akiwa madarakani hakuweza kufanya uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli hadi amestaafu? Ambapo jibu lake ni kwamba watu tunatofautiana fikra. Huenda Jacob Mkunda akawa haraka kifikra zaidi kuliko Mabeyo, lakini hata hivyo huwezi jua kilichokuwa nyuma ya pazia enzi hizo za utawala wa Mabeyo katika jeshi na kifo cha hayati Magufuli. Hili lilikuwa ni jibu lililojibiwa na Mtanzania ambaye jina lake limehifadhiwa dhidi ya baadhi ya Watanzania ambao wanauliza kwamba mbona Mabeyo hakufanya uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli, aje kufanya Mkunda? Kabla hatujasonga mtazamaji, ningependa kuona wale wote ambao tunaunga mkono uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli tukilike video hii kwa wingi, lakini pia kwa wale ambao hatukubaliani na mchakato wa uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli, hebu tuweke maoni hapo chini kwenye upande wa comment, kisha tuone ni watu gani wanatakiwa kuzingatiwa zaidi. Je, wale wa likes au wale wa comments? Ikumbukwe watakao like kwa wingi video hii ni wale ambao wanaunga mkono uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli, na watakao comment kwa wingi ni wale wasiounga mkono uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli. Muuguzi aliyekuwa akimuuguza hayati Magufuli siku kadhaa kabla ya kifo anapaswa kukamatwa kisha kutumika katika uchunguzi dhidi ya kifo cha Magufuli. Hilo ni wazo ambalo leo limeonekana kutikisa mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo wengi wameonekana kukubaliana na wazo hilo kama ilivyo juu ya uchunguzi dhidi ya kifo cha Magufuli. Mwanaharakati huru Veronica Friends kupitia katika grupu lake la Facebook leo ameweza kuuliza swali kwamba je, Watanzania wenzangu, mnaonaje yule aliyekuwa akimuuguza hayati Magufuli kipenzi chetu siku kadhaa kabla ya kifo akakamatwa ili asaidie uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli ufanyike, au naye ashauawa ili kupoteza ushahidi wa kile walichotufanyia Watanzania kwa rais wetu kipenzi Magufuli? Ewe mwana BSUN Online Media, we unaonaje? Je, wazo hili la Veronica Friends lenye swali ndani yake liko sawa au dokta naye hatupo naye tena? Hebu weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na wazo hili la Veronica Friends lenye swali ndani yake. Baada ya hapo, wazo hilo la Veronica Friends liliweza kukwea hadi huko Twitter, Instagram na kadhalika, ambapo Watanzania wengi walionekana kufurahishwa na wazo hilo, lakini pia kuliunga mkono wazo hilo kupitia comment. Hata hivyo, kuna msemo unasema wengi wapewe. Kwa hivyo walioonesha kuunga mkono uchunguzi juu ya kifo cha Magufuli wazingatiwe, lakini pia wale wote waliohusika katika kumtibu siku kadhaa kabla ya mauti kumkuta wakamatwe, wafanyiwe uchunguzi wa kina ili Watanzania wajue ukweli.
Huo ndio mwisho wa habari hii. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia niendelee kukukumbusha wewe ambaye bado hauja subscribe katika channel hii, hakikisha ya kwamba una subscribe kwa kugusa subscribe button nyekundu au kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Asante sana na tukutane wakati mwingine.